Vipenzi vyangu, mje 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 jamani, tunajua kweli sikukuu Waislamu jamani wanasherehekea Idi, wenzetu wanswali leo ndo Idi yao. Kesho na sisi jamani Idi yetu jamani, jamani watu wangu wa YouTube karibuni jamani, karibuni kwangu, karibuni kwetu kuja kula Idi. Sichagui mimi wewe wa dini gani, uwe Mkristo uwe Muislamu, na kukaribisha uje kula Idi jamani. Msije mkasema jamani madam mchoyo udugu wake yeye, udugu wa YouTube tu, akitoka zake hapo hana udugu. Jamani njoeni mle, jamani njoeni mle, kula ni afya. Kula ni afya, kula ni uhai, mje vipenzi vyangu. Haya basi bwana, nimemleta kwenu Daisha. Daisha leo naona hii wiki yako hii. Sio leo, naona hii wiki yako. Maana sio kwa kukuchokoza huko, waja wanajua kukuchokoza. Waja wanajua kukuchokoza. Waja wakishatoka huko na makasiriko yako wanakusubiria tu wewe mtu uposti kitu chako labda sio cha ovyo. Unaweza ukaposti kitu kizuri tu lakini kikawa na kasoro kidogo, kikawa na bahati mbaya kidogo, wakapata la kusema, wakapata maneno, wakapata pa kuongelea. Basi ili mradi tu binadamu wanaekaeka. Hususan ukishakuwa kioo cha jamii, ukishakuwa msanii wewe, ukishakuwa superstar unajulikana, wewe msanii, basi ujue wewe ujiangalie kuanzia kula, kuanzia kuvaa, kuanzia unapotoka, sehemu unayopita, sehemu unayokwenda, sehemu utakayorudi na kila kitu. Ndo maana halisi ya ustaa. Yaani maana halisi ya msanii ni kioo cha jamii, kuelimisha wengine wanaokutazama. Na ndo maana unakuta mfano msanii fulani ana tabia fulani, alafu kuna kuwa na wale mashabiki zake kindakindaki wanakuwa wale wanampenda. Kwa hiyo sasa wale mashabiki zake wanaompenda unakuta mtu anaiga, sababu mimi nampenda fulani na fulani ana tabia hii, ngoja na mimi niwe na tabia kama ile. Ndio unakuta kuna kaka zetu wengine wenzao wasanii wale zile nguo wanakuwa wanavaa kwenye show, wanavaa kwenye kazi, lakini hao kaka zetu unakuta tayari washajidalanga, washavaa, unawakuta zao mtaani wanapita, wanapuyanga humo, hawaoni aibu, wanawafukuzia kina Mwajuma huku wamevaa hivyo. Kumbe wenzao wasanii wale wanavaa zile wakiwa kwenye show au wakiwa kwenye naniliu, ma interview au manini, ili wapate kuwa na muonekano wao. Wenzangu na mimi tena kina Abdalla kichwa wazi wanajua tena ndo wanavovaa hivi, haya na wao wanavaa. Alkadhalika pia wakina dada. Wakina dada unamkuta dada na yeye kisa anampenda Lady Jaydee au anampenda Zuchu au anampenda Nandy vile alivyo ni shabiki yake, basi unakuta Zuchu akisuka nywele mpaka kwenye miguu. Unamkuta naye mtoto wa mwaka 2000 naye kaenda kuzisuka nywele mpaka kwenye miguu, zinatambaa mpaka kwenye magoti. Jamani, msiwe hivyo, wale wenzenu ni kioo cha jamii, wale wanafanya time wakiwa kwenye TV, wakiwa majumbani mwao wala wakuti vile. Wakiwa majumbani mwao wakuti kabisa wameshona nguo za kugara, wameshona nguo zinazoburuza au wameshona nguo mapaja wazi, kitovu wazi, nani nje, au wakuti wamesuka nywele, zile nywele eti nakwambia tena ndo heka heka, zile nywele nakwambia zinaburuza hadi kwenye miguu. Umkuti Beyonce huko nyumbani kwake kaka kashindwa kupumua, kavaa nguo imembana kama anayovaa pale akipanda stejini. Jamani, tujifunze, wale wenzetu wanavaa wakiwa wapi? Wakiwa kwenye kazi zao, wakiwa stejini, wakiwa wapi? Sijui mnanielewa. Wakiwa majumbani mwao wanakuwa binadamu wa kawaida tu, wanavaa vizuri na wanapendeza, nguo zao nzuri tu za heshima vizuri. Sasa nimemleta kwenu Isha Mashauzi. Isha Mashauzi bwana, juzi kati alienda huko, kulikuwa na semina fulani na kamkutano fulani. Dada yangu yeye aliamua kuvaa suti. Sijui mnajua suti, suti za kina mama, suti za kike. Mwenyewe kaamua kavaa suti yake nzuri, Kachukua kitambaa chake kapeleka zake kwa fundi, kupeleka kwa fundi kaenda kushona suti yake nzuri kabisa. Lengo na nia avae suti ilokuwa nzuri, suti ilonyooka. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo mwenyewe kakata kitambaa chake kapeleka kwa fundi, fundi Bakari, mimi nimekuja, nataka unishonee suti mwenyewe nivae, nipendeze, nikifika pale mimi kwenye ule mkutano niwe mimi ndo mimi, na hivyo ni msanii najulikana, basi nakwambia niwe mimi ndo the top. Yaani pale nipendeze. Basi bwana, kama mnavyojua mafundi Juma, mafundi Bakari kwa kutunangia.
Tena walivyokuwa wabaya hao, ukipeleka kitambaa chako cha kawaida ambacho huendi shughulini, kuna kazi nacho, aka wanakushonea tu vizuri, mziki peleka. Au unapeleka mfano kitambaa chako cha shughuli tu ya mtaani ya kawaida isokuwa na mbele wala nyuma, isokuwa na jina wala mwaliko. Unaenda kukishona tu mwenyewe, si shughuli ya mtaani kwenye ndoa ya mtoto wa jirani, ngoja nikivae tu jioni. Wanakushonea vizuri bila shida. Sasa shughuli imetokea ukweni au imetokea sehemu muhimu, sehemu maalum, mpelekee sasa fundi Juma, atakachokufanyia utajuta. Tena sijui anajuaga kwamba vitambaa huyu mtu shughuli hii iko ukweni au shughuli hii iko sehemu maalum, mama atakunangia wewe utajuta. Ah, kina fundi Juma mnajua kutunyoosha. Mnajua kutunyoosha nyie viumbe mnajua kutunyoosha. Basi bwana, walichomfanya Daisha. Fundi Juma kamshonea nguo mama, haieleweki hapo mbele juu kifuani, puto si puto. Haieleweki huo mshazali au mstatili. Kakaa dada watu anashindwa hata kuwema. Nguo inafanya kumbana, anafanya kuivuta kila dakika, hana amani, hana uhuru. Na hivyo ana maziwa makubwa na mtindi mkubwa, utafika pewa tenda kunyonyesha watoto yatima. Dada ule mtindi ndo umezidi kuja juu, nguo ndo imezidi kuwa puto. Sijui fundi alisema kwa sababu ana mtindi mkubwa ngoja nijiongeze kuliko kipimo alichompima, au kataka kumzalilisha, au kamlipa hela nusu, Au fundi ana ugomvi naye, ana maneno maneno naye. Maana fundi sio kwa alichokifanya, hakuna suti ya namna hii. Suti ya namna hiyo inatoka wapi? Jamani, bora dadangu ungetoa hela nyingi, ungeenda suti bega au ungeenda wapi ukaenda kushonea suti yako nzuri. Pambe mashallah, kuliko wewe fundi wako alichokufanyia namna hiyo. Dabu dabu haieleweki hapo umekaa na kwambia juu juu, Hapo kifuani kama umeficha mtungi wa gesi au kama umeficha mtoto mchanga. Yaani nakwambia hatari. Basi bwana, baada ya kuposti hii video, mashabiki wakaiona, kuiona mashabiki wakaanza kucomment kusema kwani dada umevaa kitu gani? Mbona akieleweki? Isha kwa makasiriko yake akajibu. Kuna shabiki mmoja alimuuliza, kwani iko umevaa kitu gani? Isha akamjibu, nimevaa chupi la babako. Leo Daisha hujapoa, si mnanielewa? Kamjibu bwana shabiki yake, kamwambia nimevaa chupi la babako. Kwa sababu mashabiki wengine uwaga mnayataka. Mtu kwanza ana makasiriko yake, fundi kashamnangia nguo, pale alipo anashindwa kuwema, anashindwa kukaa, kila saa anaivuta, hana amani, nguo imepanda juu, imepanda kifuani, maana mpaka anataka kumziba shingo yote imemziba, anataka kumziba kidevu na sura. Alafu mnamuona kwamba hana amani, nguo yake anaivuta, anahangaika nayo pale, hana raha. Anatokea shabiki huko tu alipotoka, shabiki maandazi, shabiki upepo, shabiki ushuzi, unakuja mtu unamuuliza kwani umevaa nini? Wakati unamuona kabisa mwenzio hapo ana makasiriko, unategemea kujibu nini? Kwa alivyokujibu nimevaa chupi la babako, sawa sawa, hajakosea.